Licha ya changamoto ya usikivu alionayo, lakini bado amethubutu katika ujasiriamali na hata kufungua kampuni yake ya usafi ili kupiga kumbo umaskini na changamoto katika ajira. Mimi ni Mitchelle Ceasar. Je, amefanikiwa? Salia hapo. Uliwezaje kufikia hapa ulipo leo licha ya kuwa na changamoto ya usikivu?
Mimi hapa nilivyokuwa hapa nilikuwa nauza sabuni. Yaani nilikuwa sina mtaji. Baadaye ikatokea fursa ya ujasiriamali kujifunza sabuni bure. Hapo ndo nikafanya wakanipa nauli ili niende nikajifunze kote wapi? Tabata. Nikaenda kuangalia mafunzo ya kutengeneza sabuni kwa siku moja. Mpaka hapa nilipo ndo tukaweza.
Hakika umekutana na panda shuka nyingi. Je, umewezaje kuzivuka?
Changamoto ninazokutana nazo, mfano nipata tenda kwenda kufanya usafi au kufua. Naweza kumchukua mtu tunaenda naye. Tunaenda kufanya usafi. Siku ya kwanza nitafanya naye vizuri. Siku ya pili nitafanya naye vizuri. Siku ya tatu naweza kupata mteja akawa anapiga simu. Sasa nipo na ule mwenzangu ambaye nimemwajiri tufanya wote. Nikampa simu aongee naye. Kumbe ule mwenzangu ameshanibadilika, anaenda kule mwenyewe kimya kimya bila mimi kunipanga. Kati ya watu wanaozunguka, ushirikiano wao upo vizuri kwa sababu wananisupport katika biashara, wananishauri jinsi ya kufanya biashara yangu ikue, nifanye hivi, niache nini.
Nafika hapa katika shirika lisilo la serikali ambalo linawakusanya vijana na kuwapa elimu ya ujasiriamali katika kujiajiri. Je, katika kuwainua vijana wenye ulemavu, hii kwenu ina maana gani?
Tulijitahidi sana kuangalia ni namna gani tunafanya tunatafuta njia ya programu zetu zihusishe pia watu wenye changamoto ya ulemavu. Kwa mfano, tumekuwa na programu mbalimbali ambazo si za kilimo. Tunahusisha na kilimo, lakini tumeanzisha program mahususi ambazo ni tofauti kabisa na kilimo, ili tu kuwagusa watu wenye ulemavu, ili angalau aidha kuwainua kiuchumi ama kuwafanya na wao wajione kama ni sehemu ya jamii.
Uthubutu wa Magreth unanipa sababu ya kuzungumza na baadhi ya vijana wenye changamoto kama yake, kujua je, wanamtazama vipi msichana huyu?
Kupitia Magreth ni wajue kwamba dunia sasa hivi ilivyo inakuhitaji wewe. Yaani inakuhitaji wewe kwa sababu walemavu tumezoea kwamba tusubiri watu watupatie kitu. Kwa ni wengi na wanategemea hicho kitu. Lakini kwa dunia sasa hivi ilivyobadilika, bila mtu anahitaji akusaidia, ameona umeanza, yaani umejaribu. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wakubali, kama mtu alikuwa hajakubali ulemavu au anaogopa kwamba watu watanionaje, hayo mambo ayaondoe katika mawazo yake, ajaribu.
Magreth ameacha alama na anatajwa kuwa ni mfano kuiga na wenzake. Turejee kwake, anaweza vipi kumiliki kampuni na hata kuongoza wenzake licha ya kuwa na changamoto ya usikivu?
Kuongoza watu na kampuni si kazi rahisi, lakini kampuni yetu ina utaratibu wake. Tunaheshimiana, wakubwa kwa wadogo, wote tunaheshimiana. Natamani kufika mbali, mbali sana, mikoa mbalimbali, niweze kutengeneza ajira kwa vijana wenzangu. Kampuni ikiwa kubwa, niweze kuwasiliana na baadhi ya viziwi ili wao waweze kunufaika.
Changamoto ya kimaumbile ulionayo si sababu ya wewe kutokutoka na kuthubutu jambo fulani. Muhimu ni kutoka na kujaribu juu ya jambo fulani, kwani uthubutu wako ndio mafanikio yako. Kijana, hasa msichana, ujasiri na uthubutu ulionao ndio umebeba mafanikio yako. Muhimu ni kuthubutu juu ya kile unachokiamini. Mimi ni Mitchelle Ceasar. Kwa heri.